Katika usiku wa leo Israel haijapumzishwa kabisa, lakini kubwa zaidi, Irani imeushambulia ubalozi wa Marekani pale nchini Saudi Arabia, na hii inaonyesha kwamba Irani haitanii, Irani haisikii chochote, haitaki la kuambiwa, kama ilivyosema, haitaki mazungumzo na yoyote, yenyewe inachotaka ni kumwaga moto tu. Ubalozi wa Marekani Saudi Arabia umepigwa na makombora ya Irani usiku wa kuamkia leo, lakini pia Israel imekuwa nchi ambayo haijapumzishwa hata kidogo usiku wa leo, ikishuhudia mmiminiko wa mvua za makombora kutoka Irani. Ayatola Alireza Arafi, mlisi wa Ayatola Ali Khamenei, anaonekana kuwa ni mwiba mchungu na mtu ambaye hatari, afadhali hata mzee wa watu. Ayatola Ali Khamenei alikuwa na kahuruma, alikuwa hashambulii shambulii ovyo, lakini Ayatola Arafi anapiga anapiga anapiga. Israel inachakazwa vibaya katika miji ya Tel Aviv pamoja na Haifa. Ingawa Israel na yenyewe imekuwa ikirusha makombora na kupiga baadhi ya maeneo Irani, lakini mvua ya makombora inayokwenda Israel imeonekana kuwa na kiwango kikubwa, huku Israel ikisema kwamba Irani inapiga sehemu za raia, kitu ambacho hakikubaliki katika sheria za vita. Lakini vita sio kitu ambacho cha kawaida, yaani vita ni kitu cha hatari. Irani hawezi kuchagua pa kupiga Israel kwa sababu yeye anapotuma makombora yake analenga eneo, na kombora likisogea sentimita chache, basi inakuwa ni sehemu ya kiraia. Kwa hiyo Irani amekuwa akifanya mashambulizi yake kwa wakati mwingine yamekuwa na shabaha nzuri zaidi, kwa sababu amekuwa akipiga maeneo ya kimkakati. Hata mashambulizi yake katika mataifa mengine yamekuwa yakipiga maeneo ambayo amelenga na anapiga kwa usahihi, isipokuwa inaonekana nchini Israel, Irani ameamua kupiga mpaka maeneo ya kawaida, kwa sababu Israel ndiyo ambaye ameichokoza Irani. Irani inaendelea na mashambulizi yake na imesema kwamba mashambulizi yake ndiyo kwanza yameanza, huku ikiwa na rekodi zaidi ya droni 100,000 ikiwa nazo ndani, huku taarifa zikisema ikiwa imetumia droni chache walau 1,000 tu. Hii ina maana vita hii ndiyo kwanza inaanza kuchangamka, wakati huu ambapo Donald Trump na waziri wa vita wa Marekani wamesema kwamba watalipiza visasi kwa ubalozi wao wa Saudi Arabia kulipuliwa. Lakini ngoja tuone nini kitakachoendelea. Benjamin Netanyahu ameiambia Fox kwamba waliamua kuishambulia Iran kwa sababu Irani ilikuwa na mpango wa kuiteketeza Marekani. Hatuelewi Benjamin Netanyahu ameweka chumvi tu ili kuwafanya Wamarekani waamini wameingia kwenye vita wakiwa sahihi au la. Endelea kubaki Makumba International News kwa habari za kimataifa.